Ni uzinduzi wa mkutano wa Njombe Net Event na mkutano wa Hope for Africa, yote inayotarajiwa kufanyika baadaye mwezi ujao, ambapo katika semina ya walei iliyofanyika jijini Mwanza, uzinduzi huo unafanyika huku mkurugenzi wa huduma binafsi Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Jonas Singo, akitoa wito kwa kila mtu kushiriki katika mpango huu wa kuongoa roho kupitia mahubiri hayo ya satellite.
Hivyo tunawaalika walei wote, kila mmoja kuhusika katika mahubiri haya. Mahubiri ya Njombe yatakuwa yakihudumiwa na Mchungaji Baraka Sadok Butoke, mkurugenzi wa uwakili wa Unioni ya Kusini. Mungu na awabariki, Bwana na awatendee mema, Bwana na awatendee ushindi. Tunatazamia kuwaona pale Afrika kwa Kristo, tumaini lenye baraka.
Naye mkurugenzi wa huduma binafsi jimbo la Mara, Mchungaji Nurueli Mbando, anawataka washiriki wa kanisa hilo kila mmoja kushiriki katika mpango huo, huku Mchungaji Elias Magima kutoka mtaa wa Nansio Ukerewe akieleza vile ambavyo walivyojipanga kuhakikisha kwamba wanashiriki mpango huo wa Injili.
Kazi inafanyika vizuri na Njombe Net Event inapokuwa inaanza, vituo vimeandaliwa, watu wamekubali. Tunatamani kuona kila mshiriki kinakuwa kituo pale nyumbani, kinakuwa kituo, kanisa linahakikisha linakuwa na kituo kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili.
Wito wangu ni kwamba tunawaalika waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato popote pale walipo kuungana pamoja kwa sauti moja kuweza kupeleka Injili katika majuma haya matano ambayo ni kuanzia ule mkutano wa Lagos Nigeria pamoja na mkutano wa Njombe Net Event.
Je, katika jimbo la Nyanza Kusini limejipangaje? Hapa mwenyekiti wa jimbo hilo Musa Nzumbi anabainisha na kutoa wito kwa kila mshiriki na kila mtu kuhakikisha kwamba anatekeleza jukumu hili ili dhamira na maksudi ya kuweza kuongoa roho kupitia mikutano hii iweze kutimilika.
Katika conference yetu tunategemea kuona kila kanisa likiwa linaendelea kuhimiza mikutano hii na kuisimamia. Tunategemea kuona watu wamefungua vituo katika maeneo muhimu kama maeneo ya roundabout, maeneo yote makubwa makubwa ya stendi, maeneo yote makubwa mahali ambapo bodaboda wanakaa na maeneo yenye vivutio, mahali ambapo watu wengi ambapo wanaweza kukutana. Lakini tunatia moyo pia kila sebule igeuke kuwa kituo cha uinjilisti, watu waalikwe, lakini pia pawe na wainjilisti walei kwa kila kanisa ambao wanafanya kazi ya kuita watu na kuwasaidia kufanya maamuzi. Ni wiki 5 za kazi, wiki 5 za uinjilisti, wiki 5 za umishonari, wiki 5 za mavuno. Ninamtia moyo kila mshiriki kuwekeza katika kazi hiyo kubwa.
Kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni Hussein Karia, Hope Channel Tanzania.
Mtazamaji, tunaomba radhi kwa mkanganyiko.